Kwa hiyo tunachagua kibaraza kidogo kitakachokwenda sawa sawa kuchagua baraza la uchaguzi kwa idadi watakayopendekeza, halafu wanarudi wanakuja kupendekeza kwa mashauri ya nini? Ya kanisa. Ikipitisha, tumeshapata baraza la uchaguzi. Na ndipo inatangazwa ya kwamba siku ya leo tumemaliza zoezi letu, maana hiyo ni kwenye ibada kuu, imekaa sawa. Kwa hivyo tarehe inapangwa. Mwenyekiti wa baraza la uchaguzi ni mchungaji mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Mnachagua katibu. Mchungaji akiona vema aweza kumchagua mwenyekiti wa baraza la uchaguzi, yeye akabakia kuwa mshauri, inakubalika. Naam? Naam? Inatangazwa tarehe na siku ya nini? Ya uchaguzi. Baraza linakuja kuketi. Mkisha keti, ndipo maelekezo ya awali yanatolewa, namna ya kufanya maamuzi, wanaita bylaws, yani visheria vidogo vidogo vya kusimamia uchaguzi. Vyaweza kuwa tena, hii naipenda kuisema au niache? Yaweza kuwa moja ya sheria, ikiwa kuna mtu atapendekezwa na yupo kwenye baraza hilo, hatumtoi nje, atabakia hapo hapo ndani, tumdadafue kwa jina la Yesu. Akiwepo, mkikubaliana tu hilo, mtalitenda kuanzia mwanzo mpaka lini? Mwisho. Sio tena mnakubaliana mwanzoni, mnasema kwa huyu huyu kigego atoke nje, tuendagi hivyo. Mkipitisha jambo kuanzia mwanzoni linakuwa hivyo hivyo. Kazi ya kupitisha na kupiga kura, mnapitisha, tutapiga kura kwa kuandika au kwa kunyoosha mkono. Mnakubaliana kwamba hayo yatatendeka, inategemeana hekima ya nani? Ya mwenyekiti wetu. Kazi ya uchaguzi na kupendekeza majina inafuata. Haleluya. Nafasi zote za kazi, nafasi zote zipo kwenye kanuni ya kanisa. Imekaa sawa? Kwa hiyo mnaanza nafasi ya mzee wa kanisa. Swali, tunatamani tuwe na wazee wangapi kanisani kwetu? Watatu. Pendekezo la kwanza. Pendekezo la pili wanne. Haya, pendekezo la pili wanne. Mnapiga kura, ni watatu au wanne? Mnapitisha wanne au watatu? Habari inafanya nini? Imekaa sawa? Haya, leteni majina. Kwa sababu tunataka wanne, tupeni majina manane. Haya, majina manane. Mjadala kwa ufupi. Huyu mzee mkali sana. Habari za asubuhi. Mimi hilo akiwa mkali huwa siliangalii. Umenielewa? Nasema sawa mkali, inategemeana sasa alikaripiwa wakati gani. Unafikiri uzembe watu wanautaka? Sasa uzembe ukilelewa eti huyo ndo mpole tunamtaka?
Hapana.
Haiwezekani. Huyo mkali nasema huyo ndio
Ndio mwenyewe huyo. Ndio basi.
afanye makamuzi vizuri. Imekaa sawa? Orodha inakwenda. Sasa ndugu wajumbe, kwa sababu tupo kwenye timu ya wazee, tunaomba mtupatie mapendekezo ya majina manne kutoka manane. Imekaa sawa? Kwa hiyo wanaanza kupendekeza, mimi napendekeza mzee fulani, mzee fulani, mzee fulani na mzee fulani. Mangapi? Mangapi? Vikaratasi vinafanyaje?
Vinakusanywa. Halafu majina yote 8 yako pale, tallying zinaanza kutali kura alizopata mmoja baada ya nani ya mwingine. Kura zikishapigwa paa, mstari unapigwa namba 1, huyu hapa namba 2, huyu hapa namba 3, huyu hapa namba 4, huyu hapa. Wengine ni wazuri tu na ni watakatifu wa Bwana, lakini kwa mujibu wa kura hao wanne ndio tulikubaliana. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, mpaka hapo kuna ugomvi? Na ugomvi uko wapi sasa? Sasa tusikilizane. Nilijua hiyo italetwa, ndio nikaweka pause hapo. Ndugu na dada nisikilizeni. Ni vizuri sana kuwa wa kweli. Tusiwe na mimi binafsi nimekuwa mchungaji mahali fulani kwa miaka zaidi ya 5. Mtaa mmoja. Na nikihamia pale niliambiwa wewe ndio umefanya mpango, mchungaji wetu tuliyempenda amehamishwa, kwa hiyo na wewe tukukubali. Kumbe maskini wa Mungu, mimi sijui hata kilichoendelea. Hata kwenye kamati ya conference sikuwa naingia. Umenielewa? Si bwana, nikawa natukanwa asubuhi, mchana na jioni. Ndafanyaje kwenye simu? Yule aliyekuwa ananitukana akapendekezwa kuwa mzee wa kanisa. Uliza mchungaji, ulifanyaje? Wewe unafikiri nifanyaje? Mtu alikuwa ananitukana. Tuheshimiane sasa. Umenielewa? Kwa moyo wa kawaida kabisa nilipaswa niwaambie wajumbe wa baraza hilo jina msiliweke hapo. Na mamlaka ninayo, na mtu asibishi. Kwa sababu mchungaji, mimi kama mchungaji nina haki ya kukubaliana na wale nitakaofanya nao kazi. Na ngoja hiyo point iingie vizuri. Sasa nikwambie mzanani, hoja namba 2 inakuja hivi. Yule yule aliyekuwa ananitukana mimi nikamtetea, maana wengine walikuwa wanataka kumkandamiza. Habari zikamfikia, umempa nini mchungaji fulani? Wakauliza kwa nini? Tulikuwa tukupige chini kwenye uchaguzi. Kifanya. Kwa sababu kimsingi si uliona mtu ananitukana, nitampitisha kweli kule? Nikamwambia niambieni dhambi yake. Wakamsingizia, nikasema hapana. Mathayo 18 imefanya mahali gani hapa? Oh, mzinzi. Je, kanisa linashughulikia hii? Hapana. Kwa nini mlete leo kwenye uchaguzi? Hivi umeelewa? Mnyonge mnyongeni haki yake apewe. Hivi watakatifu mnanielewa hamnielewi? Bado kidogo. Yaani kwa namna ya kawaida mtu ambaye haelewani kabisa na mchungaji, mchungaji ni sio rahisi kumpitisha kwenye, na mamlaka anayo. Sio, umenielewa? Sisi viongozi wa conference tuko sita union yetu hii. Yaani lazima tupate hicho, halafu uvune mabua. Mimi niliamua sera zangu kuwa tofauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima ndio ananitukana, basi acha nitukane. Mwingine anasema acha nitukane, tutaonana, maana si mimi ndiye naye simamia.
Limekuja pale kana kwamba jambo lolote, na nilikuwa najua mimi na yeye tuko wangapi? Wawili. Maana ananitukana kwenye simu, mchungaji gani wewe umekuja utufai kwa lolote, hata kuhubiri kwenye jana umeshindwa kuhubiri. Maana pale tulikuwa na mahubiri haya mawili, na hubiri Kiingereza kwanza, afu nakuja kuhubiri Kiswahili. Angalia Kiingereza chako kilivyopinda. Jina lake linaletwa fulani bin fulani, tunapendekeza awe mzee wa kanisa. Akasema kama Bwana aishivyo hapa, vichwa vyote hivi Roho wa Bwana anaongoza. Kweli ama uongo? Tupate viongozi. Sasa ngoja nikwambie kilichotokea. Nikasimamia, jina lake likapita kuwa miongoni mwa wazee wangapi wa kanisa. Lilipopita ni mimi huyo mchungaji ndiye naye kuja kuweka mikono juu yake. Yaani kwambie mzee Rubango, kati ya mzee niliyefanya naye kazi vizuri alikuwa huyo.
Ndio huyo. Amina.
Yaani ngoja nikwambie, yaani nikipiga simu hayuko zamu, hayuko nini, huyu hapa pasta, kuna nini? Hata jambo la kifamilia anaingilia kati. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nimekaa hilo kanisa miaka 5. Siku ninaondoka, yeye ndiye aliyenisindikiza wa mwisho. Hamjanielewa? Hamjanielewa? Ngoja nikwambie, hakuna faida yoyote kwenye malumbano. Niwaambieni ukweli wa wazi, hii ni kazi ya Mungu.
Ndio.
Mimi na mimi kama mchungaji naweza nikakosea, lakini hakuna sababu ya malumbano. Tukae chini wanadamu, si imesemwa njoni tusemezane au turekebishe mambo yetu.
Ndio.
Kuna tija yoyote kuendeleza vita?
Hamna. Hamna pasta.
Eh?
Hamna kabisa.
Kuna tija?
Hamna. Hamna faida.
Sana sana ibilisi kuwa katikati yetu. Jamani, hiyo imesaidia haijasaidia?
Imesaidia.
Na tunakutana nayo kila siku, na sisi ni wanadamu.
Imesaidia. Ndio.
Ngoja nikwambie, nilipokuwa na hama pale, nilikuwa Dar es Salaam, na hama Dar es Salaam napelekwa Kigoma, yeye ndio akawa wa kwanza, anasema mchungaji, kwani ni lazima uhame? Hatuwezi tukafanya jambo lolote ukabaki baki hapa. Nikasema mimi lazima nihame, maana nilikuja lazima niondoke. Hivi unanielewa? Nimefupisha story hapo katikati, maana alikuwa anaondoka nyumbani kwake na mkewe, anakuja nyumbani kwangu sipo, anaongea na mama mchungaji, naomba uniombee msamaha kwa mchungaji kwa makubwa niliyokuwa nikimfanyia. Sijawahi kumwambia mke wangu. Mke wangu anakuja kuniambia, anamuuliza, nani amekwambia wewe? Maana mambo tunayokutana nayo wachungaji sio vema kukutana kuambia wake zetu. Hata ninyi wazee wa kanisa sio lazima kuambia. Nyinyi wanawake msiulize ulize mambo mengine, tuacheni nayo. Haleluya. Na hatufi nayo, Mungu atatuokoa. Haleluya. Maana ni kazi yake. Mama anakuja kuniambia, mbona fulani amekuja hapa na mke wake, anakuja anataka kulia kabisa, nimsaidie kumwombea msamaha wa nini? Nikamuuliza, amesema hivyo eh. Simwache, nitaongea naye, maana kanuni si ile ile kwamba lazima tuongee mimi na yeye. Kwani msamaha lazima upitie kwako? Wewe umekuwa Yesu. Akanielewa. Ndipo tukakaa naye ofisini, machozi yanamtoka. Mwanaume mzima machozi yanamtoka. Nikamwambia basi, nikamkumbatia, tukaomba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ngoja nikwambie, kwenye kanuni za kanisa kuna vitu hivi. Kuna vitu vingapi? Kuna kile mnachokiona kwa macho mnakisoma, kweli ama uongo? Kuna kile ambacho Roho Mtakatifu atakuongoza. Haujanielewa. Na vingine sio vya kawaida, havitokei hivi hivi, vinatokea kwa maombi mengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hivyo wazee wanapitishwa, mashemashi wanapitishwa, Makarani wa kanisa wanapendekezwa, wanakwenda, wanakwenda. Kibaraza cha uchaguzi kazi yake ni kuweka orodha ya nafasi na watu waliopendekezwa mpaka wapi? Mpaka mwisho. Imekaa sawa? Imekaa sawa? Wakimaliza tu, nimesemaje? Kazi hiyo ikishaisha, wanapaswa kuleta, nisikilizeni sasa, wanapaswa kuleta mapendekezo hayo mbele za mkutano nini mkuu. Imekaa sawa? Tunapendekeza kwenu nafasi za wazee wa kanisa 15, mzee wa kwanza wa kanisa fulani na wazee wengine fulani fulani fulani, karani wa kanisa, muazini, mkuu wa huduma, nini nini, shemashi mkuu wa kiume, shemashi mkuu wa kike, mashemashi wa kawaida, mkuu wa shule ya Sabato, nafasi zote. Na mabaraza mengine ya kanisa mama ya uchaguzi yanakwenda mpaka kupendekeza majina ya wanakwaya, wala sio dhambi. Imekaa sawa? Wala sio nini? Dhambi. Mapendekezo yanaletwa kwenye mashauri ya kanisa. Yakishaletwa na kusomwa kwa mara ya ngapi? Ya kwanza, yanaachwa kwa wiki nzima yakiwa yamebandikwa kwenye ubao wa matangazo, kutoa nafasi, kutoa fursa ya washiriki kuangalia, kuleta pendekezo la katazo au pendekezo jingine jipya zuri zaidi. Haleluya! Jamani, imekaa sawa? Imekaa sawa? Baraza la uchaguzi litatoa tangazo Jumatano kuanzia saa 8 mpaka saa 12. Baraza la uchaguzi litakuwa kanisani likisubiri makatazo au mapendekezo. Imekaa sawa? Jamani, kuna mahali nimeruka? Ukiruka tu kwenye utaratibu huu umeleta kesi kanisani. Nimekosa uzee wa kanisa kwa sababu fulani ameruka hatua hii, kumbe hata hawajafikiria hata kukupata ushemashi. Unasumbua vichwa vya watu. Niishie hapo au niendelee kidogo? Nataka tuingie kwenye mtihani. Ngoja.
Tuna maswali kwanza pasta.
Maswali ya nini? Leo mtihani, acheni fujo.
Kabla hatujaingia kwenye
Nataka muulize maswali mimi muda wangu uishe. Nawajua sana nyinyi wajanja, mnataka mtihani msifanye.
tunaufanya
Sasa najua unajua, tulia kidogo nimalizie sasa process. Imekaa sawa? Niko kwenye mchakato wa nini? Wa uchaguzi. Tayari majina yameshasomwa kwa nani? Kwa washiriki wa mkutano mkuu kwa mara ya ngapi?
ya kwanza.
Ya kwanza. Na baraza la uchaguzi limetangaza muda litakao kuwepo kanisani tayari kufungua milango ya mapendekezo au makatazo ya washiriki. Imekaa sawa? Na wanatulia pale wakisubiri. Basi hajatokea mtu kwa mfano, au ametokea mtu, haleluya, anakuja pale mbele ya baraza la uchaguzi, jamani, mimi yawezekana yeye mwenyewe anasema mmenipendekeza au fulani kwa nafasi fulani, ninaona ya kwamba mmewahi mno kumpendekeza huyu. Tatizo lako nini? Huyu bado anavuta sigara. Anavuta sigara. Mimi nikiwepo kwenye baraza la uchaguzi nitakupiga swali rahisi tu la kwanza ya kwamba ulimuona kwa macho yako anavuta sigara. Ukinijibu ndio tunaendelea, ukinijibu hapana na kutoa nje. Habari za asubuhi. Maana ya kusikia kuhusiana na watu ni mengi, na hatuleti kwenye baraza la uchaguzi mambo ya kusikia. Na uwe chonjo kupeleka makatazo au mapendekezo pale, sio pa mchezo. Unaweza ukatoka mle ndani ushirika wako kwenye baraza la kwanza ukafutwa, maana muongo mzoefu. Hivi mnanielewa ninachokisema?
Tumia haki yako ya ushirika kwa makusudio bora yaliyokusudiwa na kanisa, sio kwa kuvuruga watakatifu na uchaguzi wake kwa hila zako. Utaratibu unaleta katazo, unaulizwa maswali, halafu unatoka unatolewa nje ili baraza la uchaguzi lione wazo lako linachukua kasi, wafanye mabadiliko au wapige chini. Niko na ninyi washiriki, niko na ninyi. Mko wapi? Wapi hapo? Mzee Shindika uko wapi? Wapi hapo? Funga kwa nguvu, sijaona. Ehe, umeona Shindika alivyovunga? Wewe uko wapi? Wapi hapo? Wapi? Sijaona. Ah, mama nani hivi? Ah, tafadhali bwana. Hata kama kuna baridi. Kwa hiyo baraza la uchaguzi lina haki kuzingatia hoja yako au kuipiga chini. Imekaa sawa? Baada ya zoezi hilo kuisha, niko sawa sawa? Baraza la uchaguzi linatengeneza sasa taarifa yake ya mwisho kupitishwa kwenye mashauri ya nini? Ya kanisa. Siku ya Sabato watu wote wametulia, ndipo mwenyekiti na katibu wa baraza la uchaguzi wanakuja kuleta taarifa yao ya mwisho. Ikishasomwa mwanzo mpaka mwisho, bado kanuni ya kanisa inatoa fursa kwa katazo, pamoja na kwamba mlipewa nafasi ya kujadili. Mzee wa kanisa usitie mkali, hii tuliwapa nafasi. Kanuni ya kanisa imetoa fursa ya mtu kunyoosha mkono, bado kusimamisha taratibu za uchaguzi, aende akasikilizwe. Haleluya, haleluya. Anakwenda kusikilizwa. Akisikilizwa, baraza la uchaguzi laweza kuona kwamba kuna jambo au kuna jambo, kubadilisha au kuendelea, na kutoa ripoti ya wapi? Ya mwisho. Wanaokubali mikono wapi? Juu. Wanaokataa mikono juu. Kura zinafanya nini? Maamuzi. Tangazo linatolewa, hawa ndiyo viongozi wetu waliochaguliwa. Wazee ambao hawajawekewa mikono watawekewa nini? Mikono. Mashemasi wa kiume ambao hawajawekewa mikono watawekewa nini? Mikono. Baada ya hapo, baraza la makabidhiano linatayarishwa, waliopita wanatayarisha ripoti zao kuwakabidhi wapya, na wapya wanapokea ripoti mpya tayari na bajeti na kuanza nini? Kazi. Msitengeneze bajeti baraza jipya, baraza linaloacha ndilo linatengeneza bajeti na mipango ya mwaka unaokuja. Nimesemaje? Haya, shika karatasi na kalamu, tunataka kuanza kufanya mtihani. Una swali mzee nani?